Habari gani mpendwa mtazamaji wa Eagle Podcast, na kukaribisha tena kwa wakati mwingine, na leo nina furaha sana kwa sababu niko na mada pambe kwa sisi wasichana, jamani, mabinti ambao wadogo ya, na niko pamoja na rafiki yangu hapa Blanca. Say hi.
Hello.
Yeah, so leo tumewaletea mada nzuri sana kwa ajili ya vijana wote, yani wa mabinti wa kike. Yeah, na hii mada yetu leo inasema jinsi ya kujipata, ya kujipata wewe, kujipata na kuelewa mwelekeo wako kimaisha kama msichana, ambao unajitafuta vipi kwenye msichana mpaka ujipate, unajua vipi hii ni njia sahihi ya kuelekea. Yes, so kwa hiyo naomba utune hapo, share na marafiki, usisahau kusubscribe channel hii kwa sababu itakuletea nondo mbalimbali, experiences za maisha mbalimbali ya kuhusiana na biashara, afya pamoja na maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo elimu yote utaipata hapa, tuko kwa ajili ya kudiscuss, na uko huru wewe mtazamaji kucomment hapo, kutoa maoni yako kwa ajili ya watu wengine. Kwa msibaniane jamani, share na marafiki na pia comment, toa ujumbe wako hapo. Yeah, so Blanca, nikukaribishe sana na leo nataka tuongee na mabinti wadogo.
Sawa.
Yes, wasichana. Najua wewe ni mtu ambaye tayari umesha experience maisha tofauti tofauti, umekutana na vikwazo vingi ya now, na pia umeweza kufungua biashara, kuna nyingine zilishafeli, umeanza tena na umeanza tena na hivyo. Kwa hiyo tunataka tujue kwamba kuna binti ambaye yuko pale kijijini au ni msichana ambaye ndo ametoka chuo sasa hivi au yuko chuo hajui afanye nini, aanze wapi, namna gani aanze kutoboa. Yeah, kwa hiyo mimi nataka leo tuyaongelee hayo mambo, unayoona vipi kutokana na experience yako na ni namna gani ambapo msichana huyu anaweza akajisaidia, anaweza akajielewa, akajipata mapema. Yeah.
Okay.
Yeah, so nataka kufahamu cha kwanza kwamba ukiambiwa maisha unaelewa maisha ni nini?
Okay. Kwanza mimi naitwa Blanca Evaristi Kesi na ni mfanyabiashara na katika mitandao ya kijamii inapatikana kama Beki Store, tupo Kariakoo. Mimi ukiniambia nieleze maisha, kwanza nitakwambia kwamba maisha ni kuishi, maisha ni uhai. Na mtu akikosa kuishi, mtu akikosa uhai, basi hana maisha tena. Kwa hiyo binadamu anahitaji kuishi ili awe hai na ili aweze kuexperience maisha. Vile vile kama ilivyo miti, kama ilivyo mimea, nayo inakuwa na uhai, ndio maana tunasema kwamba inaishi. Kwa upande wangu mimi kwa kifupi nikielezea maisha nitasema kwamba maisha ni kuishi na kupata uhai.
Okay, sawa sawa. So kuna binti mmoja ambaye yuko pale nyumbani anajiuliza kwamba ni namna gani mimi naweza kujitambua, nikajitambua kwamba kweli naishi, nikajua future yangu inaelekea vipi. Ni vitu gani anapaswa kujua ili aweze kujitambua na aweze kujiepusha na vishawishi vyote za maisha. Akae kwenye mstari gani huyu binti?
Kwanza kabisa tukizungumzia maisha tunagusa pande zote mbili. Tunagusa kwa binti na tunagusa kwa jinsia pia ya kiume. Tukizingatia kabisa kwamba katika maisha ambayo tunaishi tuna jinsia mbili, upande wa kike na upande wa kiume. Lakini naona wewe umebezi zaidi kwa upande wa kike na hii okay, na nadhani hii inakuwa hivyo kwa sababu mara ya kwanza kabisa mabinti tulishaachwa nyuma sana, ukizingatia kwenye masomo, kwenye maisha pia tulikuwa hatupewi fursa za kwenda shule, hatupewi fursa za kusoma.
Yeye anataka tuongee na binti. Yeah.
Kwa sasa mabinti wengi ndio wamekuwa wanaamka, wanafanya kazi na kujipambanua. Kwa nadhani na maana na wewe pia umejileta kuzungumzia kwa mabinti kwamba afanye kitu gani ili aweze kuona kwamba anaishi na yuko kwenye maisha. Ni vitu vingi sana, lakini cha kwanza ambacho mimi ningeweza kumshauri binti, anatakiwa kujiamini na kujua kwamba anaweza. Ukishakuwa na confidence, ukishakuwa na kujiamini, chochote kile ambacho unakiwaza unaweza kukifanya.
Yaani una uwezo wa kufanya chochote kile ambacho uko unahisi kwamba hii ni kazi ya wanaume. Hapana. Yes, unaweza ukakesha usiku na mchana ukafanya kazi na ukaileta kipato katika familia yako na ukasaidia watu wengine. Kwa hiyo kama binti, mimi nashauri kwamba hakikisha kwamba unajitambua, yani unajua nini unataka. Kwa hiyo angalia ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya na kitu gani ambacho unaweza ukaweka nguvu yako kubwa, akili yako yote hapo mpaka utoboe. Hakuna namna nyingine, hakuna option kwenye maisha, unajua eh? Ya, kwa kama hakuna namna, lazima ufanye kile kinachowezekana kilichopo ndani ya uwezo wako ili uweze kufanikiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo jitambue kwanza wewe ni nani na unataka nini.
Kabisa.
Ya.
Kabisa.
Yes, kitu gani kingine ambacho unafikiri kwamba huyu msichana anatakiwa akifahamu ambaye anajitafuta, ni jambo gani la msingi kama wewe binti ambaye ulikuwa unaona kwamba hili swala ni lazima niliangalie, nilipe kipaumbele ili nihakikishe kwamba maisha yangu yanakuwa kwenye mstari mzuri?
Kuweka malengo. Yaani kama binti, kama binadamu yoyote, unatakiwa kuwa na malengo. Wewe ni mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara.
Usipokuwa na malengo, ukajiona sehemu fulani, huwezi ukafanya kitu kikafanikiwa. Kwa hiyo malengo ni kitu kikubwa na cha muhimu. Ukiwa na malengo, leo uko A, unadhamiria kufika Z. Ni lazima ujue kwamba nitapita njia gani ili mimi niweze kufika Z. Huwezi ukawa unakosa malengo alafu ukasema utafika unapotaka. Kwa hiyo kikubwa ni lazima uwe na malengo ili uweze kufika pale unapotaka kufika.
Yeah, kwa malengo lazima binti uwe na diary yako, uwe na mipango na malengo ya miezi 3 na miezi 6, miaka 5 ijayo ujue unataka uwepo wapi.
Kabisa.
Kama umefikiria labda ninataka kuanza biashara this time, basi lazima ujue kwamba bwana, hii biashara yangu ninaipa miezi 6. Yes, kama haiwork unafanya nyingine. Kufeli kupo. Kwa hiyo ni lazima uwe una mipango, lazima ujue kabisa kwamba strategic umeiweka, ninafanya hichi mpaka nitoboe.
Kabisa.
Yes, na kama unaona hakuna mwelekeo ni lazima ujue kubadili mwelekeo haraka, kwa sababu hakuna kupoteza muda. Kwa hiyo you need to make sure kwamba yes, utusubiri.
Na muda hautusubiri.
Kwa kama huwezi kufanya maamuzi haraka, yes, na kutambua kitu, jaribu sana kulitamani swala.
Muda hautusubiri.
Si ni swala liweke. Mimi kwa mfano ninapofanya labda biashara au nimeagiza bidhaa, kuna bidhaa nyingine huwa naagiza afu zinakuja hazitoki. Kwa hiyo nikishaona hichi kitu hakitoki huwa natafuta plan B haraka sana. Nitakiuza hata kwa hasara, ili tu ile hela at least nipate. Kama ilikuwa kimetumia 500,000 basi nitakiuza kwa 250,000, ile pesa ninunue bidhaa nyingine, ili hela isiendelee kulala. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba unafanya maamuzi kwa haraka. Yes, ili usiendelee kupoteza muda. Kwa hiyo binti, wakati unajiwekea malengo yako, hakikisha kwamba pia unayafanyia kazi na kuyatekeleza. Na kama unaona la kupotezea muda, unabadilisha mwelekeo kwa haraka zaidi. Yes, jambo lingine ambalo unahisi kwamba mimi kama binti ambao unahisi kwamba kitu ambacho kuwa kinaweza kikanirudisha nyuma ni mahusiano. Yes, kuna mahusiano ya watu ambao unakuwa nao karibu, kuanzia familia yako pamoja pia na mahusiano pia ya kimapenzi.
Okay. Kabisa.
Kwa hiyo lazima ujue sasa kwenye swala la mahusiano, mimi kama binti hapa ninaangalia vipi, nachagua vipi huyu mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano, nachagua vipi marafiki wa kuwa naye kwenye mzunguko wangu wa kimaisha ya kila siku.
Tena nadhani hapo Haika tuweke mkazo kabisa.
Yes.
Kama binti unajua tunavyokuwa tumetoka shuleni, unaingia labda chuo, pale ndo umri ambao unakuta watu wengi wanakuwa na mahusiano.
Yeah.
Na ule umri pia ni wewe kujitafuta.
Yes, utafute
Unaona kwamba umetoka kwenye masomo ya sekondari unaingia chuo kikuu, unasomea ile professional sasa.
Yeah. Yes.
Pale watu wengi mahusiano wanaokutana nayo yanakuwa sio sahihi. Unakuta wewe una malengo yako. Wewe labda unafikiria kuwa mfanyabiashara.
Yes.
Umekutana na mtu mwingine ambaye yeye hapo anafikiria kuwa dokta na anasoma dokta, lakini kwa sababu yeye yuko dokta, wewe ni mfanyabiashara, hawezi kukusupport kwenye biashara. Na mara nyingi kabisa, na hata kikushauri mara nyingi unakuta interest zinapishana.
Hawezi, kwa sababu sio interest yake hata kushauri, hata
Yeye anakushauri hichi, yeye unafikiria kitu hichi.
zinapishana.
Kwa hiyo hamwezi kuwa sawa. Lakini pia ambacho kinatukosti sana wasichana wengi, unakuta kwamba tukiingia kwenye mahusiano, tunaenda kuwa kwenye malengo ya mtu mwingine, tunasahau malengo yetu. Tunamsapoti yeye, wewe unajisahau.
Unajisahau unafuata yani ndoto zake yeye.
Kitu kibaya sana na kitu ambacho kinapoteza sana malengo ya watu wengi na ndoto za watu wengi.
Yeah.
Na ndio maana mimi mwenyewe binafsi nasemaga, kulikoni kuishi ukapoteza ndoto yako ambayo iko ndani yako, ni bora kupoteza chochote kile ambacho unakihisi kwamba kina thamani. Kwa sababu nadhani hakuna kitu kibaya sana kama kuishi kwenye ulimwengu bado unaishi, una uhai.
Yeah.
Ndio tunazungumzia maisha hapo.
Yeah, una uhai, hapo urudi tena, yes.
Una uhai. Lakini unapoteza kufikia yale malengo yako.
Kwa sababu unaishi malengo ya mtu mwingine. Yaani yeye anahisi kwamba labda akili yake imeishia kwamba bwana yeye anahitaji kujenga nyumba ya chini. Wewe unatamani kuishi maisha ya ghorofa, luxury, unatarajia kwamba usafiri nchi moja nchi nyingine.
Gorofa. Na anakulazimisha wewe uamini. Mbaya sana, mbaya sana.
Ehe. Kwa sababu akili yake imefika pale. Yes. Kwa hiyo ni lazima ujitafute wewe kwanza na utafute mtu ambaye ana malengo sawa na wewe.
Kabisa. Lakini pia kabisa ndio hicho ambacho nataka kusema.
Yeah, ni better uwe mwenyewe kuliko
Yaani uhusiano ni sahihi kuwa na mahusiano, na umri unakuwa unatulazimisha kiasi fulani kwamba uwe na mwenzako.
Yeah.
Lakini kama unaona mahusiano sio supportive, ni bora ukaachana nayo. Mimi ndio ushauri yangu kwa watu.
Okay.
Yaani
Kwa hata kama unaugulia penzi inabidi tu ulipoteze.
kwenye kipindi cha kujitafuta, ni bora uanze safari yako ujitafute. Kama uhusiano utakuja kusapoti katika safari yako ni sawa, lakini kama uhusiano utakuja pale kukurudisha nyuma, ni bora ukaachana na uhusiano.
Ujipate. Kwa hiyo inabidi, lakini hapa kuna kitu kimoja ambacho kinanisumbua. Kwa hiyo inabidi niishi ni mimi mwanaume atakayekuja kunifuata wakati najitafuta aje kuishi ndoto zangu, au inakuwaje hapo?
Sasa pia ni ngumu. Wanaume wengi ambao tuko nao kwenye jamii ya sasa hivi wana, hata kama wamekuwa educated, bado wana ule wanaume wakiamini kwamba nafasi yao ya kiume ipo, yes.
Wanaume.
Na wanaamini kwamba we mwanamke unatakiwa umsupport yeye.
Ehe.
Lakini pia na sisi wanawake ambao tumefanikiwa kusomeshwa na wazazi wetu na ambao pia tumefanikiwa kupata elimu ya kwenye jamii ambayo tupo, tunaamini kwamba jinsia hizi ambazo tuko nazo ni jinsia tu, lakini bado tuna uwezo wa kufanya vingine kama wao.
Kwamba kila mtu atimize lengo lake.
Okay.
Kama wewe unatamani kuwa kiongozi, kuwa kiongozi. Kama wewe unatamani kuwa mfanyabiashara, kuwa mfanyabiashara. Lakini ambacho kinatukutanisha ni mahusiano. Kwa hiyo hakuna ubaya wowote wa mwanaume kunisapoti mimi dreams zangu na mimi nikamsapoti za kwake, lakini tuko kwenye safari ya uhusiano.
Siano. Kwa
Nadhani mimi kwa kaka zangu ambao wako kwenye mahusiano na wasichana ambao wako chini ya umri wangu, ambacho ningependa kuwashauri, hivi vyote vinawezekana. Mimi ukanisapoti na wewe nikakusapoti. Kinachotuunganisha ni mahusiano. Zile dreams zetu hazilingani, lakini tunaweza kusapotiana kufika kwa pamoja.
kumbuka kama hatuna jamani dream ambazo ziko sawa ni kazi, kwa sababu utakuta labda mimi mwanamke nina IQ kubwa kushinda wewe mwanaume. Umeelewa? Ehe. Ina maana kwamba inajikuta kwamba like utakachoniambia wewe ninakuwa ninakucrush kwa sababu naona umefikiria padogo. Ehe. Kwa hiyo na mimi ninachoamini labda inabidi utafute kama wewe mwanamke utafute mwanaume mwenye akili kubwa zaidi yako.
Sasa hapo tunavyozungumza hivyo, kumbuka uhusiano unatokea tu, hautafuti. Mioyo inavyokutana ni watu wamekutana kwenye mahusiano,
Well, do you think kwamba mimi sidhani kama kwamba yani tunaweza tukapendana lakini hatuna future is
wameanzisha mahusiano. Sasa hiyo nayo pia ni mbaya. Ndio maana nikasema unaweza ukawa mna mahusiano ya mapenzi, lakini wewe unafikiria kuwa mfanyabiashara mkubwa. Mwenzako uliokutana naye kwenye safari ya kwako ya kukua hafikiri kuwa mfanyabiashara mkubwa, anafikiria kuwa mtu wa kuajiriwa kawaida, unaona?
Kuajiriwa au serikalini apige hela za kupiga zile za kuja tu.
Kwa hiyo pale mnatofautiana. Ehe. Lakini sasa pale wewe utaamua nini? Umsapoti yeye au ubaki dreams yako ife, wewe ukubali kwamba yeye atakuwa mwajiriwa, wewe mfanyabiashara sasa ife. Pale wewe utaamua nini?
Yeah, cha muhimu ujiangalie wewe kwanza. Of course, maana mimi sidhani kama mtu anaweza akafulfill your dream, yani akafanya yale ambayo una ndoto yako wewe, haiwezekani.
Unafika wapi? Kikubwa nadhani ulichokizungumza hapo kwanza, umesema ujiangalie wewe kwanza, na ukumbuke kwamba yale mahusiano unayokutana nayo kwa mara ya kwanza kwa umri wa chuo au kwa umri tu wa msichana ambao haujawa committed kwa kuolewa, sio mahusiano ambayo yanakupa 100% kwamba huyu ndo mume wangu, huyu ndo mke wangu.
Kwanza. Assurance.
Kwa hiyo mahusiano yanaweza yakafikia au yasifikie pale. Je, uko tayari dream yako ife kwa ajili tu uliamini kwamba uliokutana naye ni mume wako na asije kuwa mume wako?
Mpendwa mtazamaji, hii mada ni pambe na ni mada ambayo ni pana, nakwambia kwamba hata tukiongea mpaka kesho asubuhi hatumalizi.
Kila mtu anaamini anavyoamini.
Hatumalizi. But kikubwa zaidi mimi nafikiri ni swala la kumshirikisha Mungu.
Kabisa, kabisa.
Yeah. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi nahisi tumshirikishe Mungu kwa watu ambao watakao na kuzingira. Sio tunaongelea tu mahusiano tu ya mapenzi, tunaongelea pia swala la mahusiano ya marafiki. Maana mimi nakumbuka wakati ili niweze kujipata bwana, ilibidi niache marafiki wote ili nijipate, ilibidi nijisacrifice. Kwa hiyo wewe binti ambaye unajitafuta ni lazima ukae mwenyewe kwanza. Yeah, umeelewa? Ujitafute kwanza, ujipate, ujue nini unakitaka. Na ili uweze kujipata ni lazima yaani unajitenga na dunia kwanza, unakaa unaanza kujua mimi nataka nini. Yes, na unajifanyia at least kaa ndani miezi 6 unajisomea. Mimi I remember nilikuwa na boyfriend alikuwa ananiambia kwamba wewe unatakiwa ujifungie ndani miezi 6 usome kwanza.
Unajiuliza inawezekana vipi?
Inawezekana vipi? Yeah, kwa hiyo inabidi ujitenge kwanza na dunia, ujitafute, ujipate, afu ujue nini unafanya. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana kama binti kujisomea. Yes, kusoma kuishi. Ya dunia ni mengi. Usisubiri dunia ikufundishe in hard way. Ni lazima itakuumiza.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo jifunze, dunia ina mengi sana, jifunze kila siku.
Hapo unapozungumzia kujisomea, hapo tunazungumzia elimu. Unajua kila siku tunavyokuwa tunaishi, kama leo hivi tuko 2024.
Yeah.
Mimi Haika wewe nimekujua kitambo kidogo, kuanzia tunasoma, tumesoma pamoja, tumekuwa pamoja.
Yeah.
Tukizungumzia mwaka tuliosoma na sasa hivi teknolojia imebadilika. Kwa hiyo tujiulize swali moja la msingi.
Sana sana mama.
Tuko 2024.
Yeah.
Je, 2030 hatutakuwa na teknolojia hii?
Haya lazima itakuwa iko mbali sana.
Ehe, hujajielimisha.
Kwa hiyo
Je, utaweza kuendana na teknolojia hiyo?
hauwezi, unakuwa umepitwa sana. Ina maana kila siku inabidi uwe updated, yani kile kinachotokea, yani every day unatakiwa ujue kama nini kipya kwenye mitandao.
Kwa life pia tunaweza kuisema kwamba ni everyday learning.
Kwa hiyo ujifunze.
Kila siku lazima ujifunze kitu kipya. Uko kwenye biashara, biashara kila siku inatuhitaji tusome ili tuweze kuendana na soko.
Ni yeah.
Umesafiri umeenda China, umesafiri umeenda Dubai. Wacha tu hesabu za fedha, lazima pia teknolojia ya Dubai sio ya Tanzania. Hata tu jinsi ya kufungua milango na kupanda lift ni tofauti. Kwa hiyo
Tofauti kabisa. Okay, mimi nilikuwa natamani kwanza kwamba tusiache hii kipengele, ni kikubwa zaidi, ni kwa ajili ya mabinti wadogo. Ili swala unalichukulia vipi? Afya ya kwako binti wewe. Ehe.
Ya, wewe kama binti kitu, ili maendeleo yako yawe vizuri, ili uweze akili yako iseto, ni lazima ujali afya yako.
Kabisa. Unajua ukizungumzia kuishi, tunazungumzia afya.
Yeah.
Ukiwa leo ni mgonjwa umelala kitandani, huwezi ukawaza biashara, huwezi ukatengeneza fedha.
Kabisa.
Kwa hiyo afya ni jukumu letu la kwanza.
Yeah.
Unaweza leo ukawa ni mzima ukaiharibu afya yako mwenyewe. Kwa hiyo kama binti, kama kijana ambao una malengo, afya ni mtaji.
Yeah. Ni mtaji wako kabisa.
Afya ndo mtaji wako wa kwanza. Mimi leo nikiwa nina ugonjwa ambao naamini ni ugonjwa ambao hautatibika, kufanya dreams zangu ni ngumu
Ni ngumu, utakuwa una stress, hauwezi kutimiza malengo yako.
kabisa. Na magonjwa kipindi hichi yamekuwa mengi.
Unajua mengi sana sana sana.
Na magonjwa sio lazima tu ya kuambukiza
Unakuwa umejikatia tamaa, unajua eh?
kabisa kabisa.
Yeah.
Magonjwa ni mengi, lakini magonjwa pia yanasababisha kuambukiza, lakini pia mtindo wa maisha.
Mengi. Mtindo wa maisha.
Kwa hiyo mtindo wetu wa maisha kwa vijana umebadilika sana. Wengine wanaamini kwamba uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe ni ndo mtindo wa maisha na ndo amini ndo kisasa.
Maisha yani ndo starehe au ndo ameyapatia maisha.
Lakini sivyo hivyo. Tunaambiwa kila siku uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, unywaji wa pombe kupitiliza pia sio mzuri. Kila siku elimu zinakuwa zinatolewa, lakini pia lishe ambayo tunakuwa tunaila kila siku
Chakula, yani chakula ni kila kitu. Ndo sumu ambayo yani afya yako lazima uangalie namna gani unaweza ukala.
ni kitu cha kuangalia sana kabisa. Na ndio maana mtaji, yes.
Ya afya ndo msingi, mtaji wako.
Na ndio maana ukiangalia kabisa, ndio maana ukiangalia vijana wengi wadogo kwa sasa hivi utakuta miili imekuwa mikubwa sana.
Pesa sio kitu.
Ukiambiwa kwamba huyu mtoto ni wa 2000 labda au wa 98, wa 97, watu wengi wanakuwa wanakataa. Binafsi yangu nina dada zangu ambao nikisimamishwa nao mimi naonekana mkubwa. Kwa nini? Tunatakiwa tuangalie mtindo wetu wa maisha tunaoishi, tujitahidi kufanya mazoezi. Afya ya akili pia nayo imekuwa ni changamoto kubwa kwa sasa hivi, na afya ya akili inakuwa inaathiriwa na vitu vingi sana.
Yeah.
Watu wengi tukiwa kwenye umri wa ujana huu tunakuwa tunatamani vitu vingi sana. Matamanio yetu ni makubwa kuliko ni effort zetu. Ndio kitu ambacho naweza nikasema hivyo.
Unawaza dream kubwa lakini huangalie unazifikia vipi.
Effort hakuna.
Ufanyi kazi.
Kabisa. Lakini
Unatamani hela za rahisi.
pia haraka. Watu wengi tuna ule uharaka wa kufikia madreams makubwa while effort yetu ni ndogo.
Ni ndogo.
Mimi nikwambie kabisa kwamba ukitaka kitu kikubwa ni lazima uwekeze kwa ukubwa na taratibu.
Yeah.
Hakuna aliyefika pale kwa kukua tu ghafla. Kila kitu.
Bwana, mimi nataka nikuambie kitu kimoja bwana, kwenye hili swala ambalo la kusema kutaka vitu vya bei, yani vya urahisi, yani kutaka maisha kwa haraka.
Kwa haraka.
Mimi hili swala lina mfano haya ambao umenitokea mimi. Yes, mimi ni binti ambaye nilikuwa natamani kweli maisha mazuri. Yes, na ambao nilifikiri kwamba naweza nikayafikia kwa haraka. Umeelewa? Lakini baada ya kuanza kuyaforce ile una force maisha, yani kwamba uyapatie. But nikwambie tu kweli, unaweza ukasema kwamba baba mimi ni mzuri, nikapata mwanaume akanipa kila kitu, umeelewa? Yes, na wakati huo ukiwa mdogo unawapata.
Kabisa kabisa.
Lakini nataka nikwambie kwamba wakati ambapo nilipoamua kwamba haya si maisha. Yes, nilirudi from zero. Yaani ulipoteza kila kitu.
Ukakubali kuanza upya.
Nilikubali, na ilibidi nikubali kuanza upya. Kwa sababu gani unakwambia hivyo? Kwamba kwa sababu kumbuka, mwanaume ambaye atainvest kwako,
Anapata nini?
akiondoka ataondoka na kila kitu chake.
Atakihitaji.
Yes. Kwa hiyo ni vizuri na ni msingi sana mkubwa wa binti kutafuta cha kwako.
Lakini sio hivyo tu, kumbuka umri haurudi nyuma.
Kabisa.
Tunavyokuwa kila siku tunakuwa, tunalala, tunaamka, tulikuwa tuna miaka 19, 20, inaendelea kusonga mbele. Usitegemee kwamba miaka itakusubiri. Kwanza miaka ikusubiri, siku zinaenda, lakini pia yule anayekupa leo, watakuja wadogo kesho, atawaona, na kama ni tabia yake atataka kuwapa wale wadogo.
Yeah. Haikusubiri. Watawapa.
Wewe utabakia na maisha gani?
Kwa hiyo vitu hivyo havidumu. Kwa kama binti tafuta chako.
Lakini pia tunapomzungumzia binti, kwa mwanamke sisi tunafikia kipindi tunahitaji kuwa na familia. Sasa wewe uliwekeza kwa mume wa mtu, kwa danga, kesho na kesho kutwa yule danga yuko na mke wake.
Yes.
Unaona, wewe unahitaji kuja kuwa na familia. Familia yako vipi?
Utaitengenezea nini?
Kwa hiyo ni kitu cha kuangalia sana.
Sana. Alafu haina maana, kwa sababu mimi nakwambia kitu kwamba endapo ukiinvest kwenye elimu yako, kukua kipata fedha yako ni rahisi sana.
Na inakupa confidence.
Confidence popote pale inakupa maisha unayotaka.
Kabisa.
Yaani sio ngumu, ni rahisi kwa sababu hakuna unachopoteza.
Kabisa. La, kwa mimi ambacho ningeweza kumshauri binti mdogo anayekuwa, anayekutana na maisha, au pia ambaye yuko kwenye changamoto, au pia anayefanya biashara anaziona kwamba haziendi, kwamba vitu ni taratibu na kila kitu kina wakati wake.
Yes. Taratibu utafika. Yeah.
Kwa hiyo na kila mtu unayemuona yuko hatua fulani amepitia changamoto.
Hakuna ambaye amefika pale hivyo hivyo.
Hivi tena. Yaani hakuna.
Kwa cha muhimu ni kujipa moyo na kujipa muda na kuwa na subira na kuendelea kujituma na kutokukata tamaa huku ukiwa unajifunza.
Yeah, kujifunza ni kitu cha msingi kila siku. Hakikisha kwamba umejua kitu kipya na ujue dunia inataka nini. Yeah. So guys, jamani niwashukuru sana kwa kutenga muda wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikuahidi tu kwamba tutaendelea kutoa mafunzo kama haya. Sema nini unataka tuongelee jamani hapo comment, share na marafiki, tag, chochote kile, tupo kwa ajili yenu. Yes, tunahitaji kwamba vijana ambao wanajielewa. Yes, kama tumefanikiwa kitu kidogo si lazima tushare na wengine.
Kabisa.
Lengo letu ni kubwa ni hilo, kuhakikisha kwamba unasaidia na wengine ili uweze kupanda juu zaidi. So naombeni sana mshare, naombeni sana mfollow rafiki yangu anaitwa
Blanca Kesi au Becky Store kwa Instagram.
Yes, kwa Instagram pia sisi tunapatikana Business Eagle Startup. Kwa tu follow Instagram, share na marafiki jinsi gani ambavyo wanaweza kujikwamua kiuchumi. Jamani, lengo letu ni kujikwamua tuweze kuwa na maisha mazuri. Jamani, nimepanga tu tujikwamue vijana wenyewe jamani.
Kila mtu anaweza. Kabisa. Yaani mimi naamini kwamba kila mtu anaweza.
Inawezekana.
Kila mtu anaweza.
Inawezekana. So, jamani, natumaini umekuwa na muda mzuri sana na tuwatakie jioni njema, au sijui ni saa ngapi unatuangalia leo, ila usisahau ku like, share.